Mke wangu, mimi ndo natoka hivi.
Unajua mimi nimechosha maisha ya maigizo tunayoishi humu ndani.
Maisha ya maigizo ukiwa unamaanisha nini?
Nimechoshwa maisha ya kula mlo mmoja kwa siku. Na ulivyonitoa kijijini, uniambia mimi nikija mjini nitakuta maisha mazuri.
Naomba unisikilize mke wangu, tena unisikilize kwa makini sana. Maisha ni tamthilia yenye mambo stirifu na ukweli wa kinadharia, hivyo usipende kusikiliza maneno ya watu.
Samahani mume wangu. Sio kuishi kwa kusikiliza maneno ya watu. Ila wewe uliniahidi mwenyewe nikija mjini nitakuta maisha mazuri kabisa. Nitaishi maisha ya kifahari. Lakini naona hamna kitu kama hicho.
Kwenye hilo ninakiri ni kweli, wala sipingani na wewe, lakini mke wangu, yalopita si ndwele, tugange yanayokuja.
Sikia nikwambie mpenzi wangu. Huu ndio msimamo wangu kwa sasa. Ukiwa unatoka na mimi nitakuwa nakufuata nyuma ili wenzako wakusaidie kutunza shamba.
Naomba unisikilize wewe mwanamke, naomba unisikilize kwa makini. Usije ukathubutu kufanya ufedhuli wako, nitakufanya kitu kibaya.
Ah bwana, na ndio nishasema hivi.
Unasemaje? Unajikuta nunda eh? Unasemaje wewe mwanamke? Yaani mimi kuniongea kauli za kishujaa mimi? Unakula uli? Eh? Wewe mwanamke, mimi nimekutoa kijijini nimekuleta hapa afu unaanza kuja kuniletea fyodo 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 hapa. Nimekwambia kama umeshindwa kuishi na mimi hapa, uniambie nikurudishe kwenu. Upumbavu mimi sitaki. Unajifanya nunda eh? Wewe mwanamke, mimi nimekutoa kijijini.
Jirani, jirani. Vibaya jirani namna hiyo. Shemeji. Shemeji amka.
Unaniletea mimi upuzi.
Shemeji amka. Shehe, shehe, mwanamke hapigwi kwa makofi wala ngumi. Shehe, mwanamke anapigwa kwa upande wa kanga.
Sikiliza shehe wangu, huyu mwanamke achana naye, ana mdomo mchafu na hana astara ya kauli.
Shehe, mwanamke anahitaji matunzo, anahitaji heshima, unyenyekevu na hata hekima.
Unasikia shehe? Wanawake hujifanya jasiri kwa maneno, ila kwenye vitendo vipo kapuni.
Shehe, mwanamke ni kama mtoto, ndio maana umemtoa kwao ili uje kumtunza zaidi. Anapokosea tumia lugha laini kumwelekeza na sio kumpiga makofi mazito.
Da. Shehe wangu, sometime wanawake wanaongea maneno ya dharau, unadhalilishwa, majirani wanasikia. Kwa hiyo lazima kidogo uadabishe. Eh? Mtoto anapokukosea, huna budi kumwadhibu ili ajue kosa lake liko wapi.
Hapana shekhe, hapana. Labda kuna mshairi fulani nguli sana anaitwa Mohamed Seif Atibu, ameeleza wazi wazi kabisa jinsi ya kuitunza ndoa. Kwenye tungo yake inasema usimpige mkeo. Anasema kwamba ulimtoa kwao walipo wazazi wake, umpe kula na nguo na vizuri umweke, usimpe masumbuo, huo si wajibu wake. Kupiga piga si kwema, kaa naye kwa salama.
Shehe wangu, siku hizi umekuwa mtunzi.
Shaka sio mtunzi, na huyo nguli mshairi hakuishia hapo. Tungo yake ya ongera ipo wazi kabisa, anaeleza kwamba bwana harusi, sikia uwapo kwako nyumbani, maneno ya kutupia hayafai asilani, kauli njema tumia, lugha iwe laini. Hongera.
Ah, shehe wangu, kwa hizi tungo hapo umeniweza. Yaani hapo umeniweza kabisa. Kwa hiyo kumbe ni maneno, inabidi tutumie maneno mazuri mazuri kuwabembeleza, sio kutumia mkono.
Shekhe, mwanamke ni pambo shekhe. Sasa unapoliharibu pambo unaharibu nyumba shekhe wangu.
Shehe wangu, nimekuelewa.
Eh?
Sasa kwa hii kwa ulichokifanya hapa sasa hivi, lunch kwangu na dina kwangu leo.
Amna shaka, maana kula ni ibada na ibada ya kula ni muhimu. Kwenye ibada ya kula sitaikosa.
Basi inshallah shehe.
Shehe bwana, kuwa makini bwana.
Sasa tutoke hivi tukapate lunch kidogo.
Hamna shaka, hamna shaka.
Ah, bwana shehe bwana wewe umenikosha kweli kweli.